Sasa niko na maendeleo na niko na maono kwa wanachama.
Yes.
Mimi nimechaguliwa kama chairman, pesa zenyu nitazitunza.
Yeah.
Miradi zenyu nitazitunza.
Yeah.
Msikuwe na wasiwasi. Sasa kwanza siku ya leo nataka shilingi
Sawa hapo. Yeah.
Ha?
12,000 kutoka kwa wanachama. Nasikia mzee wa kofia?
Ai.
Hiyo nimesikia.
Hatukuwa tumeambiwa tunatoa pesa.
12.
Sasa
Lakini
No.
kulingana na chama, akaunti haiwezi kukaa bila pesa. Inafaa muweke pesa, halafu transport ya chairman na chakula ya chairman.
Yeah.
yeah.
Oh.
Na 12 si ni mingi?
Mnasikia? Si mingi kwa sababu najua hii chama iko na mamilioni ya pesa.
Mamilioni zimeibiwa.
Zimeibiwa shilingi 11,000.
Oh.
Za jana zenye zilikuwa za kufungua akaunti peke yake.
Actually chairman, hapo kuna kitu nilikuwa nataka kusuggest. Kwa sababu hiyo pesa ilipotea yetu wote kama members. Hautakuwa mtu mzuri ukituchapa tu punishment sisi watu wawili peke yetu.
Ni nyinyi
Ni nani alikuwa
Si wewe,
wawili.
amehifadhi pesa?
nani walikuwa amebeba?
Nani alikuwa na pesa?
Nani alihifadhi pesa?
Nani alikuwa amebeba pesa?
Lakini sasa unajua pesa ilikuwa yetu wote.
Na sisi
Lakini sisi tuliwapea.
Sisi tuna uchungu, mmepoteza
tulipeana.
Tuliwapea.
fedha zetu.
Hata kama mlitupea, lakini pia inatakana muangalie upande wetu.
Nani
Sasa
Wewe mzee wa
alipoteza?
tutafuta
kofia wasenda kuwasiaga sasa bwana. Urie.
Usiniangukie mkubwa.
Najaribu tu kuwa concern.
Usiniangukie.
Hautaniharibia kachama hapa hivi, unaharibu chama, unafanya vitu zenye unafanya
Wewe acha mchezo wewe.
Unapoteza pesa, unapoteza
hizi.
Ama hizo pesa mmekula.
peke yako.
Naweza kufukuza sahi hata hapa. Unaambia unajua unaongelesha na nani wewe?
Mkubwa walikula pesa hawa.
Nilichaguliwa na members, sikuchaguliwa na wewe.
Hawa walikula pesa.
Hawa walikula.
Inakaa yeye ndiye alitumana hiyo ngeta ikue.
Kwanza unaona venye unaona hiyo.
Anafuatilia sana hii maneno ya mzee. Sawa, tuendelee na chama.
Anafaa kuchunguzwe huyu.
Nilikuwa nimekuja kwa endesha mkutano, waambia wanachama masaa ya kuingia na masaa ya kuchelewa, lakini ujue ndio unapigwa fine ya 119 kukua example.
Yeah.
Mtu akichelewa kutoa pesa ya chama, mtu akichelewa kufika kwa chama, mtu akikosa kufika kwa chama without apology, inaitwa aje?
Apology.
Apologize.
Apologizing letter.
Yeah. Zote ni fine. Nataka nione hapo sahi sahi. Quickly, tuanze. Msiniangalie vibaya hivyo. Na wewe secretary, hii nini unafanyia nini makaa? Unataka kutuchoma?
Fine tuweke pesa ngapi kuanzia sasa, wachana ile ya leo.
Ongea na wanachama haraka haraka.
Wanachama nilikuwa nawauliza, fine tuweke pesa ngapi apart from leo tu peke yake tukianza kesho.
Kwako ulipe 2,000. Wengine wanaweza lipa 100 moja.
Enywa mwenyangu sia buli mena mwesi.
Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi.
Ona kusumuli mibua.
Yes, a minute.
Isamuri mi.
Wewe ni kiongozi.
Niko kwa chama, niko kwa chama tafadhali.
Kiongozi analipa 2,000.
Niko kwa chama, niko kwa
Yeah.
Wengine
chama.
Kiongo wengine 100 100.
100, 100, na wengine ni 100, 100,
What?
Yeah.
100.
Ama treasurer nataka tulipe ngapi?
Yeah.
Sa wewe si uandike kabla chama.
Hata treasurer anaweza lipa 200.
Anasema 1,000 moja.
Oh.
Ameamua kutusponsor bus.
Ola sasa elfu ndalo la miwani.
Ninje khwebile cheche ndi khurusia
Ne nono chingi
That's good. Thank you God. Thank you God.
orana. Abako kupasa busingi nini.
nono ndi khubukulakho sa elefu nikhuramo nende
Na nono musa kusoma ka fine
Thank you God. Kwanza nafaa niweke makanga kwa mzee wa kofia hapa.
nende khurusia sa khwelefu kho ndali.
Yee bwana, dereva ni CJ hata kama ni mlevi lakini atakuwa sawa.
Umeandika
Andika.
andika 500.
500.
Andika.
500 wewe ndio unatoa, sisi tunatoa 100.
Alafu unajua nilikuwa nimeongea na huyu mbunge wa Matungu huyu Didmus akasema ananiongeza shilingi 1,000,000 tena.
Yeah.
Yes. We need to do something in Luhya Nation.
Alafu hii pia inatakana muangalie pia gender.
Hata sasa tuko kwa chama mheshimiwa.
Agenda quality.
Kwa sababu kama wanaume watatoa 500.
Okay. That's good. That's good. Thank you.
Si wanaume wote, ni nyinyi.
Wanawake watoe 50.
Ni
Okay, hata hii
Ni
wewe
kelele iko
wewe ndio
na
Wanawake
unatoa
kwa chama
treasurer.
inatakana watoe
hapo.
500.
zaidi.
Wanaume
Wewe na
Wanachama wanafanya vizuri.
wakitoa 500, wanawake watoe 50.
treasurer.
Hapana, haiendi siku hizi haiendi hivyo.
Sawa.
Wewe hapo mtaninyanyasa bana.
Ama wanaume watoe.
500 ilikuwa kwako.
Mmefikia wapi?
Nilikuwa nimefikia hapa kwa gender. Okay, tumeamua wote.
Mtu wa let?
Chairman wewe ukichelewa utatoa 500.
Ya?
Mtu kama mimi kwa sababu sina kazi yangu sio stable, nitatoa 250. Alafu huyu kwa sababu hujui pesa zake zingine kama hizo zenye zilipotea alienda kutumia, yeye atatoa 1000.
Sio yeye,
Unajuaje alienda kutumia?
Unaona venye unajichanganya.
sijasema yeye, nimesema all members.
Atatoa. Alafu pia sasa nilikuwa natoa suggestion hapa, tukue na hiyo nini at least kuna ladies na kuna men.
Gender equality.
Alafu kwa sababu tunajua siku hizi ladies wako na pesa nyingi.
Mimi nitaamrisha kitu moja.
Sasa hao ndio watoe fine nyingi.
Wako na pesa mingi.
Kama wewe ni kiongozi, hakuna kupendelea, sisi wote tunafanya chama.
Yeah, ladies wako ni bana kisendi.
Hapa ukubwa ndio inamata, lakini wanachama ndio kila kitu.
Kila kitu.
Kama wewe ni kiongozi, ukichelewa kufika, fine 1,111.
Hapo sawa.
Hiyo nimeapitiza hivyo.
Andika.
Tumeagree? Andika hapo
Andika, hata kwa mwoga
Andika.
Na ukuje kwa
kuandika.
na unipe niweke signature.
chama mapema.
Iko sawa hapo mkubwa.
Andika hapo.
Wewe mzee.
Naandika.
Andika. Mimi
Secondly
Ati mmesema elfu ngapi?
unatetemeka. 1100.
1,000.
2,100.
na 16 cents.
11.
Ona 11. Kumbe treasurer ako hapa ananisikia vizuri sana.
Juu anajua watakula.
Yeah. Kitu ya pili, ulichelewa bila permission, hukuomba ruhusa, ulienda tu kinyamaza.
Pigwa gate.
Kiongozi 500.
Sawa.
Nimemaliza.
Yeah.
Naona watu wawili wananionea wivu, hawataki kupitiza juu wanajua hao ndio watakuwa wanafanya hizo makosa.
Andika. Andika. Ipitishwe mswada.
Kitu ya tatu ni mimi nasema na namaliza. Hii chama lazima ikue. Unajua tumepewa bus.
Eh?
William Ruto amepeana bus kwa hii chama, amesema ametupea chama, tutakuwa tunaendea meetings na kila kitu. Sasa inafaa hiyo, kwanza pigeni makofi.
Hapo sawa.
Hiyo basi ningepewa logbook.
Alafu ule mbunge
Mbona?
Nikae na
sikia,
Tena.
logbook.
alafu ule mbunge wa Matungu Didmus Barasa ametuongeza shilingi milioni 1.
Hapana.
Sawa.
Unasikia? Natembea huku nje lakini nawaletea mazuri.
Ni nini?
Angalia wana nini wana?
Ni nini?
Sawa sawa sawa, wacha waendelee.
Oh.
Unajua nilikuwa nataka ya kuwe makanga.
Oh.
Sasa msijali.
Oh.
Mmesikia? Mnaona aje nimefanya kazi mzuri?
Iko sawa.
Eh.
Hey, makofi.
Iko sawa hiyo.
Haya, kwa leo hiyo ndio ilikuwa vitu mbili.
Yeah.
Oh, nilikuwa nimesahau kitu moja. Hapo fines tumemaliza.
Yeah.
Hapo kwa mzee, si nikumbushe hapo kwa bank account.
Hizi bank account mimi bado tuko na hitilafu.
Yeah. Yeah.
Kuna yenye nilikuwa
Hizo pesa nilikuwa na suggest.
Kila mtu atauliza swali, nitampea swali, kila mtu nitampea nafasi aulize chairman swali.
Hizo pesa nilikuwa na suggest.
Yeah.
Afadhali mtu atoe pesa huko hata kama ni jioni alete ilale kwa treasurer. Ndio mimi na treasurer tunatoka asubuhi vizuri tunaipeleka kwa bank.
Sasa unajua hiyo kitu
Hapana.
Na zinataka zinasanywa zote siku moja.
haitawezekana kwa sababu ndio bank itupatie loan, tunataka matrilioni ya pesa. Na mmeona already tuko na bus, tuko na logbook tumepewa na Mr. William Samoei Ruto, ametuambia tutumie. Sasa sisi tuko na logbook na tuko na kitu, hata wheelbarrow tumepewa moja.
Na wheelbarrow.
Iko huko mtaiona. Alafu bank lazima tufanye contribution, tuweke pesa ndio tukienda kuitisha loan tunapewa loan mara tatu, tunanunua basi 7 safari moja.
Sawa, hapo sawa.
Mzee wa kofia anapata yake. FJ, umesema unaitwa FJ?
FJ.
FJ unapewa yako.
Hapo sawa.
Grace.
Madam Grace unapewa yako.
Yeah, sawa sawa.
Kiongozi yako hapa hata kama amegongwa sana anapewa yake.
Kabisa.
Alafu madamu wangu hapa hivi, huyu madamu ni mzuri sana, hata nampenda sana kwa sababu anafanya contribution mzuri.
Ha? Ha?
Mkwe wote na mfano kama yeye.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Mnanipata? Sasa bank pesa lazima ziingie every Wednesday, lazima nipate message ya kureceive. Kila mtu, CJ Peter atume, mzee wa kofia atume, CJ FJ atume, madamu atume na SM atume pesa. Sawa?
Yes.
Every Wednesday saa 10 na dakika 17 na sekunde 21 pesa yako ikuwa imeingia. Ikichelewa fine ya 1,111 kwa kiongozi, fine ya 514 na shilingi 7 kwa kila member.
Sasa kwa sababu
Sawa? Tuende haraka kwa sababu ya muda, nataka niende niongee na kiongozi.
kwa sababu mmeweka hizo fine
Yeah.
kwa leaders watoe hizi pesa.
Yeah.
Mimi nimeresign na sina deni na chama.
Secretary.
Secretary ni nini?
Secretary.
Mimi naweza kukuwa secretary.
Ndatoa wapi hiyo pesa?
Bye.
Secretary, tafadhali kaa
Kwa heri.
Secretary rudi tuongee.
chini. Kazi iko, nitakuandika kazi. Nimekwambia basi nakuja secretary.
Kwa heri.
Wacha niongee na yeye.
Kwa heri.
Mwambie kuna mwambie basi
Kaa tu huko sasa.
Kwa heri.
zimekuja.
Secretary.
Basi zimekuja.
Basi zimekuja.
Secretary.
Kwa heri.
Secretary. Unanionyesha madharau sana wewe secretary.
Oh,
Na nimeleta basi nimepewa na kiongozi Mheshimiwa William
Basi imekuja
Kuna suggestion ameniambia na nikaona
Ruto.
Hauendi.
Na wewe ndio makango utakuwa unaweka pesa na unakataa kazi.
ina make sense. Ndio nimeconsider hiyo kitu, nimeconsider hiyo kitu.
Secretary chana.
Nimeconsider.
Kuja. Kuja nikwambie kitu moja.
Niko na suggestion nyingine.
Tulia kidogo niongee na huyu mkijinga hivi. Sasa iko hivi. Hawa wanachama unajua lazima tuwaibie sana.
Oe.
Sasa unajua ukianza kuonesha madharau wapi hivi bwana watatoroka wote tena waanze kunini.
Kinaona zile fine ulikuwa umetuwekea sisi kama leaders. Sasa
Nimeweka fine kwa sababu utatoa, najua utakuja mapema alafu basi inakuja hiyo pesa utakuwa unaiokota kwa makanga, utakuwa unapata kakitu hapo.
oh, basi. Wacha tumalize hii mkutano.
Twende umalize mkutano haraka haraka bwana. Usiekifiri mbichi bwana. Tuendelee na chama. Okay, sawa tumeagree.
Oh.
Yeah.
Actually, simameni mkutano tumemaliza.
Mhm.
Yeah.
Oh.
Kwa mmesema nini huko?
Mkutano tulimaliza.
Hiyo ilikuwa maneno ya viongozi, nilikuwa naongea na mweka hazina.
Lakini nimesikia kidogo mimi.
Wacha ni peane.
Wacha tuombe ama mimi niwaombee juu. Nani aliomba?
Mimi ndo niliomba.
Wacha niwaombee sasa tukimaliza.
Chairman inabidi uombe.
Lakini niko na akaunti yangu yenye sijaweka pesa, mnaweza tumia hiyo ni mpya.
Yeah.
Weka hiyo pesa ya chama.
Hapana, account ndio hii tumemaliza hiyo biashara. Madam, Story ya account wa story ya nini? Wewe kazi yako ni kufanya nini?
Pesa wacha tutuweke kwa hii account.
Ni kutoa.
Wacha
Unaona venye niko mtu naonekana na watu. Wewe unafikiria viongozi wangapi wameniita? Niende tu ni perform tu kwa chama zao. Lakini nakataa kwa sababu nawapenda nyinyi, mnajua kufanya ka? FJ.
omba.
Yes.
Wacha tuombe tufunge mkutano. Asante sana baba kwa kukuja.
Asante sana.
Umeona huyu mzee wa kofia venye ako na bidii?
Nimeona ni mzuri, amejieleza vizuri.
Alafu hapa hivi kuna madamu hata tunataka tutengeneze maneno.
Yeah.
Chai itakuwa hivi karibuni.
Itakuwa hivi karibuni, sawa.
Basi inakuja, basi. Kawere wase. William Ruto ametupea.
Nime hapo sawa.
Didmus Barasa ametupatia 1 million.
Asante sana. Mungu atawabariki.
Tuombe bwana, tufunge mkutano.
Sawa. Sawa.
Oh baba, kwake chemberi wowo. Tumemaliza chama kwa siku ya leo. Tumefungua account, maendeleo imeonekana. Yesu mwana wa Mungu, hatujakuwa na ubishanishi. Yesu mwana wa Mungu, tumesimama juu ya meza kwa sababu tungekuwa chini hatungeonekana vizuri.
Yeah.
Yesu mwana wa Mungu, ukazidi kutenda maajabu, hawa viongozi wakajileta wenyewe.
Yeah.
Amen.
Yesu mwana wa Mungu, ukafanya maajabu. Baba, visirani tunakemea katika jina la Yesu kapate kushindwa. Yesu mwana wa Mungu, nguvu za giza tunakataa. Yesu mwana wa Mungu, visirani za kuja kuleta mapepo tunavunja. Mzee wa kofia ati akatae kazi, aanze kutupa makalamu, tunavunja. Hiyo ni visirani ya mapepo, ishindwe. Yesu mwana wa Mungu, ukatenda maajabu. Yesu mwana wa Mungu, baraka zimiminike juu ya meza. Baraka zimiminike juu ya meza. Oh baba, oh baba. Natabiri. Naona madam mmoja amekuja hapa, lakini hana nia mzuri, anataka kuvunja chama, lakini tunamkemea akapate kushindwa. Sijui hataibiwa pesa tena, lakini atenda auze shamba na ng'ombe arudi kwa chama. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba ukijua utatenda. Sisi si wafupi kama Zakayo, sisi ni warefu, tumeinuka tu juu. Yesu mwana wa Mungu, tumeomba tukijua utatenda, tunaomba na kuamini.
Yeah.
Amen. Si ndio?
Amen.
Yes.
Wase, nisina wase.
Shamba niuze.
Mmesikia mzee wa kofia? Chukua vitu zenyu madam, karibuni sana.
Tumemaliza.
Madam, hujaniambia unaitwa nani? Sasa wewe unajua hii maneno, mi kama chairman nataka ukuje ukue kitu yangu.
Naitwa
Nitakuwa na kunyonya pole pole. Pole pole.
Pole pole.
Mavuno iko. Mimi ni mtu natembea na viongozi wananipea pesa mingi, tutatengeneza hiyo maneno. Ama unaonaje?
Maneno nzuri.
Inafaa tukitoka hapa tunaenda kutembea na wewe, si unaelewa? Si unaona venye uko smart bana.